Kulingana na katiba ya United States of America kule Marekani ni kwamba rais anaposhinda kura, yani anapopitishwa kuwa kiongozi, katiba yao inasema kwamba kuna muda fulani inabidi aachwe kwanza, mambo fulani yanawekwa sawa na nini, alafu akishajiridhisha basi unapitishwa, yani unaapishwa rasmi kabisa, inakuwa kuna event kabisa maalum na panakuwa na wahusika, unakula kiapo. Na watu wengi walikuwa wakisubiria sana tukio hilo kwa Rais Donald Trump, na kama unavyojua ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, Donald Trump ameapishwa juzi juzi tu hapo, na ile siku kabla ya kuapishwa, jana yake alienda kanisani kusali kabisa, yani kutaka baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na alipofika kanisani, kuna zile video zilimuonyesha akiwa anaenda kanisani, akafika kanisani akawa ameketi kwenye kiti vizuri kwa lengo la kusali, kumshukuru Mungu, pengine labda akijisafisha na kumwomba Mungu amuongoze, kwa sababu kesho yake sasa ni mwendo wa kuapishwa. Kwa hiyo alifika kanisani mapema kabisa, lakini alipofika kanisani askofu ambaye ni Mariann Budde, yeye alikuwa ndo mhubiri siku hiyo na ndo alikuwa anaongoza ibada. Yeye anaamini kwamba jinsia ni mbili tu, yani male and female. Alikuwa anasema pale kwamba male and female, yani mwanamke na mwanaume. Kwa hiyo masuala ya jinsia moja au jinsia nyingine, yani labda mwanamke na mwanamume au nini, yeye anaamini kwamba kama ni mahusiano ni mwanaume na mwanamke, lakini sio mwanaume na mwanaume au mwanamke kwa mwanamke. Kwa akasema yeye kwenye serikali hiyo hataki kabisa. Sasa huyo askofu wakati anahubiri, yeye alikuwa anasema kwamba ikiwezekana Donald Trump apitishe kwamba yale masuala ya mwanamke kwa mwanamke yaendelee kama kawaida na mwanaume na mwanaume yaendelee kama kawaida. Sasa Donald Trump yeye misingi hiyo haikubali, na ikashangaza sana na kwa vipi, kwa sababu ukizingatia huyu ni askofu wa kanisa na ukiangalia Biblia pia hairuhusu, kwa sababu ni mambo ya kanisani. Na kuna hii taarifa inasema kwamba kanisa la Washington National Cathedral ameibua mjadala mzito ambaye sasa ni huyu askofu Mariann Budde kufuatia kauli zake kwenye misa ya kitaifa iliyoongozwa na Jumanne Januari 21 na kuhudhuriwa na Rais Donald Trump pamoja na familia yake. Katika mahojiano na shirika la habari la CNN, Askofu Budde amesema haoni sababu ya kuomba radhi kwani hakufanya makosa. Alikiri kutumia misa hiyo kuzungumzia siasa kwa lengo la kumfikisha Trump ujumbe wa moja kwa moja kuhusu msimamo wake juu ya makundi ya LGBTQ na wahamiaji haramu. Hata hivyo, Askofu Budde ameendeleza kusisitiza kuwa msimamo wake wa kuhimiza huruma na utu utabaki pale pale. Simchukii rais na namuombea, lakini sioni sababu ya kuomba radhi kwani maoni yangu, alisema. Sasa hapa ningekurudisha nyuma, ndugu mtazamaji wa Bongo5 TV, kwamba wakati askofu huyu anahubiri, Donald Trump alikuwa kanisani kwenye misa hiyo na alikuwa akisikiliza kwa makini. Lakini baada ya pale, kulingana na mahubiri yale, aligusa siasa na alisema kwamba ingewezekana Donald Trump aendelee kupitisha vile vitu ambavyo alikuwa amevikataza. Yani ni kwamba Donald Trump ambaye ni rais wa Marekani, yeye alichukia kabisa na akatoa kauli kwamba askofu huyu anatakiwa kumuomba radhi. Sasa hiyo habari ambayo nimekuletea hapo nikawa nakuelezea vizuri ndugu mtazamaji, ni kwamba askofu huyu yeye alikuwa anajibu kwamba hawezi kuomba radhi kwa sababu yeye yuko sahihi kwa mtazamo wake. Kwa hiyo bado huu mchuano ni mkubwa sana na tunaendelea kufuatilia zaidi kwa sababu Marekani kwa sasa hivi ni pamoto. Mimi ni Brian Hilary kutoka Bongo5 TV.